Twende huku kwanza.
Wewe unaongea
Wewe mwenyewe twende huku. Ah.
Mhm.
Dada, nisikize kwa makini.
Oh. Ndio.
Unielewe tena. Mwanao ana tabia mbaya. Alafu hana heshima na sisi baba zake.
Ah, kivipi?
Kivipi eh?
Oh.
Mwanao anavuta bangi na anaingiza wanawake humu ndani.
Subiri.
Bwana nini?
Hebu kwanza. Unajua unapoongea kitu lazima ongee kwa confidence na and tourism now. Sawa? Kwa sababu wewe unajua kwa meoa yule.
Yule hajaoa.
Hajaoa eh?
Eh.
Sasa wewe ulitaka kuingiza wanawake humu ndani ili weje?
Sasa sisi baba zake tumetoka kijijini ametuleta hapa. Maana yake sio na heshima na sisi baba zake wazazi wake.
Alafu nilichokigundua mwana mdogo, wewe una chembe chembe za roho mbaya na choyo.
Mimi na roho mbaya.
Eh, kwa sababu yule hajaoa, wewe unataka haja zake amalizie wapi? Kama sio kuleta wanawake.
Maana yake baba zake sisi tunaona vile vile.
Baba yako unaona wewe sio tatizo, kwani wewe si msela shalbalmeni?
Eh.
Nini? Wewe baba yake una kawaida kijana kabisa, wewe unakuwa na mambo kishamba kishamba. Wewe ni roho mbaya na choyo.
Kwa sisi umri wetu sisi kweli mtoto wetu aje kutuonyesha kwa nini asioe?
Sasa swala la kuoa hilo mipango ya mwenyewe.
Sasa mimi ninachokwambia kwamba yule mtoto tabia zake mbaya, hana heshima na sisi wazazi wake.
Hebu kwanza, wewe huyu ugali hapa.
Nakula.
Ulali vizuri.
Nalala.
Hajakutoa kijijini akakuleta hapa mjini.
Ametutoa wote kijijini akatuleta hapa.
Sasa wewe kinachokutabisha hapo ni nini? Alafu unakuja kuongea mbele za halaiki, yani mara kumi hata tungemalizia ndani.
Ah ah.
Unanivuta huku nyuma, alafu unakuja kuniambia mwanangu anavuta bange.
Maana wewe mbona unakuwa kama hauna akili timamu?
Majirani wakisikia.
Maana yake mimi ndani atusikie mwenyewe, ndio maana mimi nikakuita kama mtu mkubwa kwamba tuje tuongee huku.
Yaani ushaanza kunitusi. Mimi sina akili.
Wewe NGUTUTU.
Nani NGUTUTU?
Wewe.
Wewe una adabu, wewe uniiti mimi NGUTUTU wewe?
Ah ah. Wewe kwa nini usio NGUTUTU?
Wewe uniiti mimi NGUTUTU?
Ah ah. Uelewi.
Majina yote ndo paka uniite NGUTUTU.
Sito.
Bwana mdogo sikiliza. Sina nuala na wewe. Sawa? Sina nuala na wewe. Wewe kaa nalo hilo hilo na kinacho kusumbua wewe chabo. Wewe umejuaje kwa yule ni wanawake kama wewe sio mpiga chabo wewe? Ha?
Umemaliza kuongea?
Nani amwambia habari hizo?
Wewe naongea na nani?
Sijamaliza bado ndo naanza kwanza.
Kwani mimi hapa naongea na mbuzi?
Yaani unaendelea kunitusi.
Kukutusi kukuambia.
Wewe uniite mimi NGUTUTU. Kwanza jua mimi nani yako?
Blaza.
Sasa kama kakako ndo niite mimi NGUTUTU. Mimi NGUTUTU. Una adabu wewe? Sina nuala na wewe. Full stop.
Nenda, umekasirika.
Wewe uniite mimi NGUTUTU wewe?
Ah, nenda, nakwambia nenda.
Wewe una akili timamu na una adabu wewe?
Wewe ndio eh.
Mimi NGUTUTU. Unachukulia kawaida eh? Yaani mimi ni kaka yako afu unaniita NGUTUTU.
Nachukulia poa. Ah ah. Hata kama unakuonekana vitu hauna heshima.
Nani ana heshima?
Wewe mpumbavu mwenyewe.
Mjinga mkubwa wewe. Sasa wewe kazi unayo.
Sawa.
Bwana mdogo, sina nuala na wewe.
Nenda.
Haki ya Mungu tena kwa pia sina nuala na wewe.
Awe Mungu nenda.
Mjinga wewe.
Mimi nakuelekeza kitu unakuwa nini uelewe. Wewe nenda. Mjinga. Na mimi nakuacha hapa.